Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo umeibuka na ushindi ndani ya raundi ya kwanza, pengine siri ni ipi?
Siri yangu kubwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru makocha wangu, napenda kushukuru jimu yangu kwa support yao kubwa. Yaani mimi napenda tu kusema da, mpinzani wangu yani kashindwa kuvumilia raundi ya kwanza nimempiga, ila nilikuwa na burudani kubwa sana kwa mashabiki zangu toka wamenimisi baada ya miezi 7 kukaa bila kupanda ulingoni. Kwa mimi nasema tu ile ndo nimeanza nimerudi, wenyewe kwa kwambia Bongo is back, kwa nimerudi. Kwa tuombe Mungu tuangalie mwakani tutaanza vipi.
Ndonga, mapambano yaliyopita mengi ulipoteza kama mawili hivi, hali ambayo ilishusha taswira nzuri kwa mashabiki zako, na leo naibuka na ushindi mapema tu. Hii inajenga taswira gani?
Kweli nilipoteza nje ya nchi na ndani ya nchi, ila mashabiki zangu wakati tamaa Hassan Ndonga kutokana na muamini kazi zake. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema kushukuru watu wote walionisupport, Lobi wa Max, napenda kumshukuru makocha wangu, napenda kuwashukuru mwenyekiti wangu mtaa wa Azimio Ali Mlaga, bila kumsahau Zedoni Ali Mo, wote napenda kumshukuru bila kumsahau brother zangu Kiloko, wote mababa zangu wa mtaani wamenisupport vizuri. Natumaini kazi yangu umeiona na bado zinaendelea, kazi bado zipo.
Umeibuka na ushindi mapema tu katika raundi ya kwanza, pengine hii uzoefu gani ambao uliuona kwa Ramadhani Kumbele hadi ukaibuka na ushindi?
Yaani kwanza mimi ninachowaambia, yani ile nimewaonesha kama nimerudi, yani ile fight ilipoteza mwisho nyuma alibahatisha. Kwa hiyo naambia mapromota waje waweke mzigo mezani, waweke ubingwa. Mimi narudiana vizuri na Dambega. Ile mechi alibahatisha kunipiga mimi, ila hajanipiga tu kusema kimazoezi. Kuna mambo tu fulani yalitokea mali matatu.
Una lipi la kuambia Mabibo, Makatuni Pesa, Vina na Watanzania kwa ujumla?
Kwanza napenda kusema timu yangu Makatuni Pesa haijawahi kuniachaga peke yangu. Popote napoenda ipo timu Makatuni Pesa ikiongozana na mwenyekiti Shomari Saidi, akiongozana na Hamisi Hamada, bila kumsahau brother yangu Clutch, yote nashukuru sana. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, tukutane pamoja lijalo.
Kuna watu wanasema kwamba KO huwa haiandaliwi, inatokea tu kama bahati. Wewe kwako uliandaa, na kama uliandaa na maandalizi gani uliyofanya?
Mimi niliandaa, ndio maana hata msemaji wangu alisema akifika raundi ya tatu achukue jeshi la wananchi akatumikie adhabu. Alijua kabisa. Kwa sisi tulitengeneza knockout. Tulijua kabisa raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, avuke kwenda ya nne.
Tueleze sasa namna ulivyoiandaa.
Msemaji wangu hayupo, Kikopo ndio kaieleza, yeye ndo anajua. Hayupo.
Miongoni mwa mapambano uliopoteza ni dhidi ya Adam Mbega. Vipi ikitokea promoter anaandaa dhidi ya Adam Mbega, upo tayari?
Mimi nasemaje, Adam Mbega kocha wake Ndame. Yaani Adam Mbega na kupiga wewe na kocha wako, sikuache hata kidogo. Promoter aje hata kesho atusaini mechi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mimi nipo tayari. Yule anipigi na alibahatisha, mimi nasema wabongo hapa naongea.